Mafanikio ya mtu yoyote yanaanza na mtazamo wake yeye mwenyewe, jinsi ambavyo ameyaweka. Mwaka 2022 umemalizwa na umebaki siku chache, lakini watu wengi hawajafanikiwa na watu wengi wamefanikiwa. Iko nusu kwa nusu, lakini asilimia kubwa kabisa wengi hawajafanikiwa. Tatizo la watu wengi kutokufanikiwa mwaka 2022, yawezekana ni mwaka ambao haukuwa na malengo yoyote, na katika malengo yako haukuweza kumshirikisha Mungu. Mafanikio yoyote yanahitajika umshirikishe Mungu ili uweze kufanikiwa. Badilisha mtazamo wako. Mwaka 2022 tunauacha tena na tunaingia mwaka 2023. Ili uweze kufanikiwa, mtazamo wako unatakiwa uwe mkubwa zaidi na umwamini Mungu katika mambo makubwa ambayo Mungu anaweza kukufanyia. Ukisoma katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na mstari wa kwanza, inamzungumza kwa habari Mungu alipokuwa anasema na Yoshua, akawa anamwambia Yoshua, nimetembea na Musa kwa muda mrefu, lakini vile vitu nilivyomwapia unaweza kuviendeleza. Hata wewe inawezekana mwaka jana haujaweza kumaliza mwaka 2022 kwa mafanikio ambayo ulikuwa umeyapanga, lakini Mungu huwa anatoa nafasi ya pili tena, na anapotoa nafasi ya pili anakupa nguvu nyingine ya nafasi ya pili. Itumie nguvu ya nafasi ya pili ili uweze kufanikiwa. Itumie nguvu ya nafasi ya pili ili uweze kwenda mahali ambapo Mungu amekusudia, na utaweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa sana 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 sana. Na mafanikio yoyote yanatakiwa yawe na nguvu. Nguvu ya nini? Nguvu ya uamsho. Nguvu ya nini? Nguvu ya maombi. Nguvu ya nini? Nguvu ya uwezekano wa kwenda bila kukata tamaa. Safari yoyote huwa inakuwa ina mambo mengi njiani. Tuichukulie safari ya mafanikio ni sawasawa na ukipanda gari. Unakutana na milima, unakutana na miti, unakutana na vitu vya ajabu ajabu, unakutana na bumps. Ndivyo ilivyo hata mafanikio. Kuna muda utakutana na bumps, kuna muda utakutana na watu watakusema, kuna watu watapita na kuangalia, kuna watu watakusema wamekuzoea miaka yote. Mtazamo wako wa mwaka 2022 uishie leo na ufungue ukurasa mpya wa mwaka 2023. Happy New Year. Mungu akubariki sana. Ambaye wewe mtazamo wako unakwenda kubadilika. Panga mipango yako ufanyaji wa kazi ili uweze kufanya kazi kwa mwaka 2023 kwa kiwango kikubwa tofauti na mwanzo. Mungu akubariki, barikiwa sana. Mungu awe pamoja na wewe. Amen. Usisahau pia kusubscribe, kulike na kucomment na kushare ili tuanze mwaka kwa nguvu zaidi.